Kuviongelea pia nitakuwa pia ninapoteza muda. Kwa hiyo sina cha kuongea, sina cha kujibu. Yeye ameamua kuongea anapotaka kuongea, na Maimartha ni mtu mzima sana, na mimi mama yangu alinifunza kuheshimu watu wazima walionizidi umri. Kwa hiyo naomba nibaki na hiyo heshima kwa Maimartha na nitabaki kumheshimu. Nadhani pia message yangu aliipata, kwa sababu baada ya hivyo nilimtumia message. Kwa hiyo sihitaji kuidadavua sana, kwa sababu hata nadhani mtu mzima pia kuna muda anakurupuka, lakini kumwambia kukurupuka pia mtu mzima nadhani pia si matusi, lakini sitamani kumkosea ni anyhow. Kwa hiyo let's leave it.
Yeah.
Haina haja. Yaani hapa tuko hapa kwa ajili, nadhani leo tuna furaha sana, sidhani kama kuna mtu anahitaji anitoe kwenye mood.
Sema ukionana naye unaweza ukamchana kweli kwamba anazingua.
Mimi hata sioni kama anazingua. Nadhani ni mtu mzima. Kwa hiyo nachukulia hivyo.
Mzee.
Yes, that's it.
Zailisa ni rafiki yako wa karibu sana. Tumeona bwana uhusiano jipya na Meja Kunta. Mkiwa marafiki wanasema kuna dondoo huwa mnapeana peana. Labda una hizo taarifa za mahusiano mapya hiyo.
Ninapokuwa na urafiki na mtu ninakuwa ni rafiki yangu, lakini sio waziri wala naibu spika wa mahusiano yake. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa no, mimi ninavyokuwa na urafiki na mtu ni rafiki yangu tu.
Kama marafiki huwa kuna zile dondoo tunajua.
Mahusiano yake yeye anadili nayo yeye. Anapohitaji msaada wangu, ameumizwa, amejisikia vibaya, nitamshauri pale, lakini mahusiano yake hayanihusu wala sijui. Na mimi binafsi pia natamani kuwa hivyo kwa marafiki zangu. Ninapokuwa na mahusiano yangu pia yasiwahusu wala yasiwapelekeshe, kwa sababu ni ya kwangu mimi. Na kwa hiyo, kwa sababu naambiwa kwamba unachopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako.
Mwenza.
Mimi binafsi yangu nikiwa na mahusiano sitaki mtu hata aniguse. Yaani sitaki hata uniambie kwamba hivi naona utaumizwa. Kama nikiumizwa acha nione, nikiumizwa niagundue nimeumizwa, nimelia, unibembeleze yaishe. Lakini mambo ya kushauriwa shauriwa kwenye mahusiano sio kitu ninachokipendelea. Kwa hiyo mimi binafsi sipo katika hiyo level ya huko.
Yeah.
Yaani sipo katika hiyo. Kama labda kuna watu ambao labda wako karibu na Zai ambao wanaweza kuwa wanashare hivyo vitu labda waulize, lakini sio Zai tu, rafiki yangu yoyote sijawahi kumpa mtu room ya kuweza kuwa spika wake au msemaji wa mahusiano yake. Yes.
Alishawahi kukufuata akiwa ameumizwa?
Nishakwambia sio naibu spika au waziri wa mahusiano ya watu. Kwa hiyo kunifuata ananipataje na wakati sio katika hiyo nani, katika hiyo nini sijui.
Ulisema labda wakiumizwa.
Sijui bana.
Okay, sawa. Kuna namna yote umejifunza namna unapokuwa unamteta mtu utakiwi unatakiwa uwe makini sana kwa sababu kuna watu wanarekodi.
Nyie.
Umejifunza hiko kitu.
Sasa nitajifunzaje? Kujifunza kupitia nini?
Usimuona leo tokea haya unamuua mtu fulani kumbe hajui kuimba, kumbe watu wanarekodi. Umejifunza mimi kwenye kupiga story na watu kwa makini.
Mimi nadhani hayo ni mambo tu ya kibinadamu ambayo yanatokea. Inawezekana hata wewe inawezekana tukawa tunatokea. Sidhani kama naweza nikaviongelea sana hivyo kwa sababu
Ukigundua kitu mtu anakurekodi, unataka kufanya kitu gani?
sawa, yaani kurekodiwa, mtu kukurekodi ni maamuzi ya mtu na huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo I don't know, na siwezi. Na by the way pia naonaga ni ushamba watu kurekodiana. Lakini kama mtu ana, nadhani sasa hizi inabidi tuwe makini. Tuwe tu makini na watu ambao tunakaa nao karibu, tunaishi nao, tuangalie. Na lakini pia hata kama unaweza ukawa makini siku hizi kwenye simu, kumbe kuna mambo ya kuongea na mkarekodiana. Kudoboa ni vitu vya kawaida, tunadoboa ni kweli, tunadoboa sana. Lakini inategemea unadoboa na nani. Kwa hiyo ni uangalifu tu na umakini, lakini siwezi kuongelea deep kwa sababu hivyo vingine vyote havinihusu.